Mtazamaji wa Bongo5, kama kaa pembeni yangu hapa nina msanii, huyu ni upcoming artist anaitwa Nito, na Nito atafunguka yote kuhusiana na kazi yake ya sanaa. Ana ngoma ameitoa inaitwa nini?
Inaitwa Togola.
Inaitwa Togola. So ataongelea kuhusiana na Togola, lakini pia ataongelea kuhusiana na ngoma zake za nyuma ambazo tayari amezitoa, ameziachia, na pia kuhusiana na project anazoziandaa zinakuja kwa ajili ya mashabiki zake. Sasa tunaanza kupiga naye story. Mambo vipi Nito?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawa. Niliachia track yangu mara kwanza official ilikuwa inaitwa My Valentine, nikaja nikaachia Sina Spare, na sasa hivi nimeachia Togora. Nafanya muziki type zote mimi nafanya muziki ambao naangalia kikubwa ninachoangalia na focus kwenye sasa hivi labda soko lipo wapi. Sina limitation ya kufanya muziki. Sijui mimi nimebase kwenye muziki huu, lakini ni mbongo flavor.
Okay, tuseme wewe ni msanii.
Yes, yeah.
Hata kwenye uigizaji unaweza ukaingia.
Yes, nitaweza nikafanya kwa sababu kuigiza, muziki ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo vinaendana. Mimi nafanya muziki wote. Mimi naimba ni muziki wowote.
Okay, mashabiki zako wanataka muziki wa aina gani?
Mashabiki zangu kikubwa mimi ninachotengeneza, natengeneza muziki mzuri ambao watu wanaupenda. Na nafanya muziki ambao upo kwenye soko, muziki ambao ndo upo, muziki wa sasa hivi nitaweza nikasema.
Okay.
Yes.
Muziki wa sasa hivi ni muziki wa aina gani ambao sasa hivi uko kwenye soko?
Yeah, ukiangalia
Mbona kuchimba kidogo ili mashabiki zako wajue Nito anafanya muziki wa aina gani? Jamani msinichukie.
yes, kikubwa unachotaka kujua kuwa ninafanya muziki wa aina gani. Da, sijui nikuelekeze, lakini kuna hizi zuku, umeona? Kuna muziki fulani zuku. Kikubwa yani flavor za bongo. Yes, yani. Yes, ni bongo flavor. Umeona bwana, bongo flavor naamini imebeba, ukisema tu bongo flavor na maana imebeba vitu vingi, imebeba muziki mwingi, umeona? Ndo kitu ambacho nakifanya mimi.
Okay, we nani haswa alikuvutia kuingia kwenye muziki?
Mtu ambaye alinivutia, wapo watu wengi, wapo kina Ben Pol, kina Belle 9, umeona, ni watu kina Linex, wapo watu wakubwa wengi, umeona. Kikubwa huwa naangalia ni mtu akifanya kitu kizuri ananishawishi sana. Huwa napata ushawishi sana kwa mtu ambaye anafanya kitu kizuri, huwa natamani da, kwa nini na mimi nisifanye hivi? Nikajikuta nimeingia kwenye muziki kwa sababu ni kitu pekee ambayo nakipenda. Lakini wapo watu wengi ambao wakawa wananisukuma, yani natamani niwe kama mtu fulani, natamani niwe hivi. Msanii wa hip hop ambaye ananivutia, da, msanii wa hip hop, wapo wasanii wengi kiukweli, wapo wengi sana. Wapo kama Weusi, wapo Rostam, kina Dogo Janja. Yes, ni watu wengi ambao wananivutia. Tofauti nao wapo kina Country Boy, yes, kina Moni Central Zone, wapo watu wengi ambao wananivutia kiukweli.
Eleni.
Yes, zipo project nyingi, zipo project ambazo nimefanya mimi mwenyewe kama mimi solo, na nyingine nimefanya collab na watu wengine.
Kama wasanii gani ambao umewashirikiana nao wakubwa ambao wanajulikana Bongo?
Wapo, naamini sio wakati wake kuliongelea, lakini wapo wasanii wakubwa ambao nimefanya nao. Naamini ikifika wakati itakuwa wazi tu.
Okay, hem tuongelee ngoma ya Togola. Kwa nini Togola?
Togora, kwanza Togola ni neno la ni sijui nisemeje, ni neno la kikabila. Umeona, ni kabila moja inaitwa Wakaguru, Kaguru. Togola ikiwa ina maana niambie. Umeona bwana? Yes, ikiwa ina maana niambie. Yes, kitu kilichozungumziwa kwenye Togola ni maisha tu ya mapenzi. Yes.
Kile ulichokiongea ni kweli kilikutokea?
Hapana. Ujue kama artist utaweza ukaimba kitu, sio kila kitu ambacho utakachoimba kitakuwa kimekutokea. Huenda unaweza ukavaa uhusika wa mtu mwingine au ukapata tu idea ambayo ukaimba wewe ikawa ipo ndani ya mtu mwingine.
Okay, tuimbie kidogo mistari ya Togola.
Mistari kidogo ya Togola. Nitakupa mapenzi na sio maua, nitakulinda kama kibarua, yeah. Ona, nitakuchapa na kanga na sio bakora. Ona, kupetipeti kupenda na jua, na usije badilika ukachenji kidogo, upande bei ukawa chungu sododo, kwa inki kwa fogo, hata nkikosa niwe mpole we mbogo. Yes.
Okay, safi sana mwanangu. Unaonekana mzoefu sana kwenye haya mambo eh.
Hamna. Yes, ndio hivyo tunapambana.
Naona mistari ile ni ya kikubwa zaidi.
Yes, ndio hivyo tunapambana, kikubwa kufanya kitu kizuri, kuandika vitu vizuri ambavyo watu wengi wanavihitaji.
Sure, nimejaribu kukusikiliza vizuri. Sio kwamba labda ni mtu ambaye umekopi labda sauti. Unajua changamoto kubwa ambayo tunaipata Tanzania, msanii anakuja kutambulisha nyimbo kama hivi, unamsikiliza kabisa, unavuta taswira kwamba huyu ni msanii fulani kabisa, sio yeye. Umeelewa vizuri? Sasa nimejaribu kuangalia ile kweli, ni mtu ambao una rhymes fulani za kipekee yako, hivyo labda ndo kitu ambacho unaweza kusema labda ndo kipaji ambacho ya unacho labda. Anyways, waambie mashabiki zako kwamba hii ngoma ya Togolo wanaipataje?
Ngoma ya Togola unaweza ukaipata YouTube. Yes, utaweza YouTube natumia Official Nito. Yani ni Nitho, Official Nito. Yes, umeona akiingia tu pale akiandika Official Nito unakuta ngoma ya Togora, unakuta na ngoma nyingine zote ambazo nimefanya before. Yes, alafu kwenye social media, social network nyingine kama Instagram natumia Official Nito tena hivyo hivyo. Facebook natumia Nito, Twitter natumia Official Nito.
YouTube ni Nito vile vile.
Yes, YouTube ni Official Nito, Insta Official Nito, Twitter Official Nito, Facebook Tundo Nito. Yeah, ni Nitho.
E bwana, huyu ni msanii anaitwa Nito. Nito Alje kutoka Bongo5. Endelea kusikiliza na kuendelea kufuatilia habari zote zinazotoka hapa Bongo5. Ciao.